Kwa maoni yangu, naona njia pekee ya kuokoa mtu maskini ni kuanza kwenye elimu. Na utakumbuka alipokuwa anagombea waziri mkuu wa Uingereza, Tony Blair, aliulizwa what do you do to the British people? Akasema education, education, education. Si kama wakubwa kama hawa wanaweza kusema habari ya education, sembuse sisi maskini kama sisi. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu tuanze na elimu kwa kumsaidia Watanzania wengi sana wapate elimu. Hawapate elimu inayopasa, elimu bora. Unajua dunia imebadilika. Dunia ni teknolojia. Ajira za dunia huzipati kama huna elimu inayopasa. Na sisi elimu tunayotoa kwa kweli hatuwezi kucompete katika dunia ya leo. Kwa hiyo ndio maana nasema tuwekeze katika elimu, na kuwekeza katika elimu, na kuwekeza katika kilimo, na kuwekeza katika uvuvi, na kuwekeza katika viwanda. Elimu inaendelea kuwa bora kwa nchi na unapata market, unapata watu wa kuweza kukidhi masoko ya dunia.
Lakini mheshimiwa, swala ni hilo la bure, kwa sababu tayari tunajua walimu wamekuwa wakilalamika sana, mishahara yenyewe ni midogo. Hizo fedha zitatoka wapi za mpaka watu waende bure?
Mbona wanaziishi mashangingi zinatoka wapi? Kuna mashangingi makubwa sana hapa, milioni 230 mtu mmoja. Utakosa hela za kugawa kwa ajili ya wanafunzi? Au kwa mfano pesa za gesi. Tuna gesi nyingi tu kutoka kusini sasa hivi. Tunaweza kuitumia kwa kazi hiyo. Sio hiyo tu, tuna madini. Hivi madini tunatumiaje? Mimi nasema ni vizuri kuwekeza rasilimali tulionayo kwa elimu ya watoto wetu na ya jamii yetu kwa faida ya maendeleo ya kesho na kesho kutwa.
Lakini hiyo gesi mheshimiwa, bado haijaanza kutoka na hatujui itaanza rasmi lini, nadhani mpaka sasa. Kwa hiyo nahisi tukitegemea gesi kwa sasa haitokuwa sawa. Kuna namna nyingine.
Kwanza kwamba gesi haitakuwa sawa si kweli. Ghana walikuwa na mgogoro kama hivi hivi, lakini wakaruhusiwa kukopa agency reserves. Unakopa agency reserves kwamba nitakapofika mwaka fulani reserves zangu zitakuwa kiasi fulani, nitalipeni deni lenu. Kwa hiyo wakakopa agency reserves. Nchi nyingi zinafanya hivyo duniani. Kwa hiyo ingawa wanasema mpaka 2020 tunaweza kuanza kutumia kwa kukopa reserves zile kwa mambo ya kuwekeza katika miundombinu na rasilimali zinazostahili.
Bado tuko hapa kwenye elimu, maanake ghafla bimvu tuanze kusema kwa mfano ndo umepata kuwa rais, ghafla tukasema elimu iwe bure, itawezekana au kuna mchakato fulani itabidi ufanyike kwanza?
Tufanye mchakato, lakini inawezekana. Mbona Kenya hamzungumzi? Kenya elimu iko bure. Mbona Waganda wanafanya? Sisi kwani sisi tushindwe? Sasa inawezekana, ni swala la kukaa chini na kupanga. Kuna kodi nyingine nyingi ambazo tukizibana tunaweza kuzipeleka kwenye elimu.
Kitu gani kimefanya mpaka sasa hivi isiwezekane kuwa bure? Maanake unasema inawezekana, lakini kwa nini mpaka sasa?
Waulize walionitangulia.
Lakini mheshimiwa, wewe umekuwa katika, tukizungumzia swala hilo waliotangulia, umekuwa katika chama cha CCM kwa miaka takriban 35.
Miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita.
Kwa hiyo ulikuwa katika serikali hiyo, bila shaka ulikuwa na uwezo wa kutekeleza hayo ya elimu bure. Lakini
Ukitaka kutekeleza ni yule mwenye mamlaka, ama ni waziri, ama ni waziri mkuu, ama ni rais, ama tulikuwa na kamati ya bunge wanaokereketwa na elimu wakati wa Waziri Mungai. Lakini vile vile nilipokuwa waziri mkuu nimesimamia elimu. Tulijenga shule za sekondari kwenye kila kata ya nchi. Tumepata walimu mpaka vitongojini kabisa ndani huku ndani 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 wamepata elimu.
hilo ni jambo jema wote kupata elimu, lakini sio ya bure, na ambapo ulikuwa katika nafasi ya waziri mkuu ambao ulikuwa na uwezo wa kupendekeza hilo la elimu bure.
Mimi sioni kwa nini unaugua habari ya bure. Inawezekana. Hivi huko Ulaya wanatoza shule kodi. Kuna
Shule ni bure. Kuwezekana inawezekana, sikatai mheshimiwa kwamba inawezekana, lakini nani atatekeleza? Kwa sababu kila mtu anaahidi, kila mtu anasema, lakini watekelezaji.
Watanzania wanipe mandate tarehe 25 Oktoba na utaona nitakavyoitekeleza.
Lakini ulikuwa na nafasi hiyo zaidi.
Sikuwa na nafasi hiyo wakati huo.
Ulikuwa na nafasi, umechukua nafasi nyingi za uwaziri mheshimiwa, mpaka waziri mkuu, si jambo dogo hilo.
Ndio maana naomba nafasi hiyo sasa. Nisikilize basi, ndio maana naomba nafasi hiyo tarehe 25 Oktoba. Wakinipa mandate hiyo utaona utekelezaji wake. Na mimi nakuahidi wallahi itakuwa maajabu.
Kwa hiyo inatakiwa mpaka uwe rais ndio uweze kutekeleza hayo, sio?
Kuna
Sio huwezi kuwa waziri tu, waziri mkuu, mbunge, unaweza huwezi.
mambo ambayo waziri, kuna mambo ambayo waziri huna mamlaka nayo, wala waziri mkuu huna mamlaka nayo. Mamlaka yanabaki kwa yule kiongozi wa nchi, ndiye mwenye mamlaka.
Nilidhani mna baraza la mawaziri, mnapendekeza vitu, mnajadiliana masuala mbalimbali, sio swala la mtu mmoja.
Mnashauri vitu kwa rais. Huyu ni executive president. The president ana maamuzi yote, anashauri watu.
Kwa hiyo uliwahi kushauri swala hilo labda likakataliwa?
Na ana hiari ya kukataa na kukubali. Kusema kwamba nilishauri au sijashauri siwezi kusema.
Tukizungumzia jambo lingine ambalo linatafuna sana nchi hii ya Tanzania, ufisadi. Una mkakati gani wa kupambana nao? Maanake ufisadi huo uko katika ngazi ya juu mpaka ya chini.
Hilo ni swali gumu, refu, na ningetaka mjadala wake peke yake. Mimi nimetafakari kwa kuanzia tu. Tuanze na vitu virahisi. Kwa mfano, raia wanakwenda kupata huduma serikalini, huduma mbalimbali, leseni ya biashara, leseni ya BRELA, leseni ya kitu gani. Anaambiwa njoo mtaa huu, anakwenda mtaa ule, akitoka mtaa huu anakwenda mtaa ule, akitoka mtaa ule anakwenda mtaa ule. Tuanze na one stop center ambako huduma za serikali zinapatikana. Kwa hiyo nikija dirisha hili napata hiki, dirisha hili napata kile, nikiondoka nimemaliza kazi. Tupunguze kidogo rasimu. Mimi nadhani tukianza na hili naweza kutusaidia. Ni eneo moja ambalo nimelifikiria katika corruption linaweza kuanza kutusaidia.
Na katika ngazi ya juu hizo ni katika ngazi za chini, lakini kuna viongozi vile vile.
Ngazi ya juu ningetaka kulitafakari kidogo. Wametoa taarifa juzi ya PPA ya hali ya ufisadi ulivyo nchini na kuorodhesha wizara zile ambazo zinaongoza. Ningependa kuipitia taarifa hili kabla sijasema zaidi.
Tukizungumzia kauli mbiu unajinadi mabadiliko, ni mabadiliko gani hasa unataka kuya?
Mabadiliko, mabadiliko. Mabadiliko, mabadiliko.
Kama yepi?
Kama yote anaweza kumuona mabadiliko maana yake nini?
Ndo sifahamu, manake wewe ndo unanadi.
Sisi tunataka mabadiliko. Baada ya miaka 50 ya kujitawala, tunataka mabadiliko katika nchi yetu.
Na mabadiliko hayo unahisi kwa upande wa UKAWA ndo yanaweza kafanyika?
Sio nahisi, tunaamini hivyo. Naamini hivyo.
Kwa nini unaamini hivyo?
Kwa sababu
Kuna tofauti gani ambayo unahisi kule ulishindwa kufanya utaweza kufanya wakati ukiwa UKAWA?
miaka ya nyuma kabisa Mwalimu amesema, akitambua kwamba ndani ya CCM huwezi kupata mabadiliko, nje ya CCM ndio unaweza kubadilika, kwa sababu ni mfumo, unahitaji kubadilisha mfumo mzima.
Lakini mheshimiwa, kusema sera za CCM, una kama miezi kadhaa tu ulikuwa humo humo, na bila shaka kama usingekatwa ungebaki na mfumo na sera hizo hizo za CCM, si ndio?
Unanionea. Mimi nimekuwa mbunge wa kawaida toka miaka 8 iliyopita. Sikuwa na madaraka yote katika nchi. Nilikuwa mjumbe wa vikao, lakini sikuwa na madaraka katika nchi.
Labda mheshimiwa, unipe mfano mmoja tu ambao unahisi huku utaweza kubadili ambapo huku haikuwezekana.
Elimu kwa mfano, nitataka tubadilishe mitaala. Mitaala yetu ni ajabu sana. Wewe umeona watu wanapewa A kwa kupandishiwa grades. Ni tabu kidogo. Tatazama mitaala. Kutazama mitaala itasaidia. Lakini unaweza kutazama pia utendaji kazi serikalini. Attitude to work. Yaani ile kujituma, ile kujisikia ni wajibu. Mimi ndio maana nasema serikali yangu itakuwa mchaka mchaka wa maendeleo. Unafanya watu wako taratibu sana. Jambo la kumalizika leo anasema njoo kesho, njoo kesho kutwa. Bila kubadilisha attitude to work haiwezekani tukafanya mambo nchini. Na nataka kueleza, tukilinganisha wafanyikazi wa Kenya, Uganda na Tanzania, managerial skills wengi hapa mjini Dar es Salaam, utakuta wengi ni vijana waliosoma Kenya na Uganda kwa sababu ya uzoefu wa aina ya elimu wanayotoa. Sisi hapa inabidi vijana wetu tuwa retrain kwa ajili hiyo.
Kuna watu wengine wapinzani, tunaweza kusema baadhi ya wapinzani wanasema kutokana na nafasi hii kubwa ya urais wamekuwa wakizungumzia afya yako. Wewe unawaambiaje?
Afya yangu nzuri kabisa.
Tunavyojua uchaguzi kuna kushindwa na kushinda. Kwa mfano, ikatokea hukufanikiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini mipango yako?
Kushindwa au kushindwa kunategemea mazingira gani. Je, uchaguzi ulikuwa wa haki na huru? Je, sheria zilizingatiwa? Je, hakuna mambo yaliyopitishwa kienyeji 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 humo ndani? Kwa hiyo unaweza kusema ndio nakubali matokeo kama hakuna makando kando katika utaratibu uliofanyika. Kama kuna makando kando tutakataa, tuomba serikali uchaguzi urudiwe ili haki itendeke. Mimi kwa hesabu zangu, asilimia kubwa ya watakaopiga kura ni vijana. Asilimia kubwa ni karibu asilimia 50 na kitu. Vijana hawa wana matumaini. Vijana hawa wanajua kupiga kura. Vijana hawa wanajua kura yao itakapoelekezwa.
Ukiwaambia vinginevyo bila ushahidi wa kutosha itakuwa tabu kidogo.
Kwa nini unahisi kuna makando kando?
Nimesikia kwenye vyombo vya habari malalamiko mbalimbali. Sisi wenyewe tumesema, tumewaeleza. Kwa mfano, eneo moja ambalo chama changu kimeshughulikia, sheria ya tume ya uchaguzi inasema mwenyekiti wa tume akishamtangaza rais alishinda, basi ndiye alishinda, na hata hojiwa katika mahakama yoyote, uamuzi ule una finality. Lakini kuna tatizo kidogo. Haijawahi kutokea nchi hii chama kilichoko madarakani kikabidhi madaraka kwa chama kingine. Imekuwa ni chama kile kile. Safari hii inawezekana ikawa ni chama kingine. Sasa sheria ile haisemi kuwe na nini kifanyike, wala haitoi ramani ya safari, roadmap, ya kwamba akishachaguliwa mtu ambaye ni wa upinzani kutafanyika hili na hili na hili na hili. Hili halimo. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeomba lifanyiwe kazi, kuwe na utaratibu. Kwa mfano Kenya, katiba yao inasema mpaka saa fulani na dakika fulani awe ameapishwa. Sisi hatusemi hivyo.
Kama unavyosema kumeripotiwa vitu kadha wa kadha, lakini kwa uzoefu, maanake wewe umetokea kule chama tawala, kwa uzoefu unadhani wana hiyo tabia, wana hiyo hulka ya kufanya mambo kando kando mpaka sasa hivi ushuku uko kwenye chama hicho miaka, mheshimiwa.
Una usongo sana na mimi kuhusu kufanya kazi. Waulize wao wenyewe.
Kwa hiyo bila shaka unaweza ukawa unajua mambo ambayo,
Tume ya uchaguzi ni tume inayopaswa kuwa huru, itende haki. Kama wametenda au hawakutenda, ni kila mtu atoe uamuzi wake.
lakini unaiamini kwamba ni huru.
Sitaki kusema naiamini au siamini. Nawatakia heri kwenye kazi kubwa walionayo mbele yao. Matokeo ya kazi yao ndio itanipa kuiwaamini au kutowaamini. Kwa sasa ni mapema mno kusema. Tungoje wafanye kazi, tuone kazi itakuwaje.
Sawa, labda ndio imetokea kama
Sie nikasema nawaamini alafu mambo akavuruga mambo.
yakavuruga mambo, na kama ulivyosema kwamba kama mambo yakienda vizuri hakuna kando kando. Sasa ikatokea hakuna kando kando, hakuna lolote, na ikatokea mwingine akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini mipango yako ya baadaye?
Nitakuja kuchunga ng'ombe. Nitakuja kuchunga ng'ombe na ng'ombe, nitakaa na ng'ombe wangu kijijini na kuendelea na maisha.